Mwanamke mwenye watoto 6 ambaye aliamua kuivunja ndoa yake iliyodumu kwa miaka 20 kwa madai kuwa ameelekezwa na Mungu kuwa aivunje ndoa hiyo na kisha afunge ndoa na Mungu, ameripotiwa kuwa amefariki dunia. Mwanamke huyo Elizabeth Nalim ambaye alibakisha midomo ya watu wazi tarehe 25 mwaka 2021 mwezi wa 5, watu wakibaki wasiamini kile ambacho wanakiona baada ya kufunga ndoa ambayo ilikuwa ni ya ajabu iliyohudhuriwa na mamia ya waumini walioamini kuwa wanafunga ndoa na Mungu. Mwanamke huyo alikuwa akiishi katika mji wa Makutano uliopo katika kaunti ya West Pokot. Mwili wake umekutwa porini jirani na nyumba alikuwa akiishi katika siku ya Jumamosi, na ikieleza kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa alikuwa amefariki dunia katika wiki moja iliyopita. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi katika eneo la Kapenguria OCPD Kipkemoi Kirui amesema kwamba wamemkuta mwanamke huyo akiwa amedondoka chini, na imeelezwa kuwa alikuwa amebeba panga na alikuwa akitembea pamoja na fimbo mkononi, na inashukiwa kuwa ameshambuliwa na wanyama. Mmoja nukuu zake kabla ya kuondoka duniani, mwanamke huyu amesema kwamba nimeongea na mume wangu na ameniambia kwamba mume nilioachana naye abaki kulea watoto. Hapa alimaanisha kuwa mume wake wa sasa, yani Mungu, ndiye ambaye alikuwa amemwambia amwambie mume wa zamani kwamba alee watoto. Akaendelea kwa kusema kuwa hapa nilipo ninaongozwa na Mungu, yani Holy Spirit, na pale ambapo ataniambia nirejee nyumbani na nimrejee mume wa zamani nitafanya hivyo, lakini kwa sasa bado hajaniambia. Nukuu nyingine alisikika akisema kwamba Mungu amenionyesha, Mungu yani mume wake sasa amenielekeza nisafiri mpaka katika taifa la Marekani, lakini kwa sasa nitaanza kwanza na taifa la Uganda ambalo amenielekeza niende kwanza huko na kisha nitaelekea katika taifa la Marekani, na ameniambia kuwa nisafiri dunia nzima. Nimemweleza kuwa sitoweza peke yangu na nikamwomba kuwa niongezee watu wengine ambao nitasaidiana nao katika kusambaza Injili. Mume wa mwanamke huyu aitwaye Joshua Nalim imeelezwa kuwa alifanya kila jitihada za kumrejesha mkewe, lakini ikashindikana kwa kuwa mkewe alikuwa bize na mume wake mpya ambaye alikuwa akimtaja kuwa ni Mungu. Katika muda wote mpaka anafariki dunia, mwanamke huyu imeelezwa kwamba alikuwa akifanya shughuli za kanisa akisaidiana na pasta mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Albert Rumaita, ambaye inaelezwa kwamba ndiye ambaye aliandaa sherehe ya ndoa ya mwanamke huyu ambaye alidai kuwa amefunga ndoa na Mungu. Katika nukuu zake, pasta huyu Albert Rumaita alisema kwamba nimeamua kununua gauni maalum kwa ajili ya huyu bibie na kuwa afunge ndoa, kwa sababu mpaka sasa wote hatujui, inawezekana pengine labda ni mwisho wa dunia, na mimi kama jirani yake nimeamua kufanya hivyo, alisikika Rumaita. Sasa hicho ndicho ambacho kimemtokea huyu bibie ambaye aliwaacha watu midomo wazi wakabaki wanashangaa, jamani, nini ambacho kinaendelea? Na kuna picha mbalimbali ambazo zilisambaa sana wakati huo katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonesha akiwa katika gauni kabisa kama biharusi, yani shela ikiwa na rangi nyeupe. Mimi ni Harith Jaha.